Imefika wakati ambapo Young Africans wanatakiwa sasa kuweza kubadilisha wimbo wao rasmi, wimbo ambao wanautumia. Naweza kusema kwamba inawezekana mashabiki na wapenzi wa Young Africans sasa wameuchoka wimbo huo. Karibu sana kwenye mastori ya town ya kimichezo, ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wote ambao watakuwa wanafikiwa na mastori yote ya town ya kimichezo kwa urahisi zaidi kila siku na kila wakati. Ninayekukaribisha mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Naweza kusema kwamba wimbo ambao Young Africans wanautumia kwa sasa, wimbo huu wa matokeo ya sare ambao wamekuwa wakiuimba sana, nafikiri sasa utakuwa umechokwa ama wa mashabiki tayari wameshakwisha kuuchoka. Inastahili sasa Young Africans kuweza kubadilisha wimbo huu na tusikie wimbo mwingine mpya kabisa ambao pengine utakuwa mzuri kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa upande wa wanachama. Michezo miwili ambayo Young Africans imecheza msimu huu kwenye michezo ya kimataifa katika uwanja wa Taifa haikuwa na matokeo mazuri, japo jambo ambalo bado linamaanisha kwamba kuna kazi ya lazima inapaswa kuweza kufanyika na kikosi hicho cha Jangwani. Young Africans ambayo ilianza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Township Rollers kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapa, na ikakubali kulazimishwa sare ya bao 1-1 ikiwa nyumbani na mashabiki zake ambao waliweza kujitokeza kwa wingi, lakini walifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi walipokwenda kucheza ugenini, lakini wakasogea hatua inayofuata na wakaingia kwenye hatua hiyo, wakakutana na Zesco United kwenye mchezo wa kwanza wakatoa sare ya bao 1-1. Hii maana yake ni kwamba Young Africans ikiwa nyumbani haijabadili mbinu za kuweza kujitafutia ama kuweza kujipatia matokeo ya ushindi, na ndio maana inaishia pale pale inapoanzia ama pale pale ilipoanzia, na ni wakati mpya wa kuweza kujipanga zaidi. Na tusikie wimbo mwingine mpya. Kutupwa nje kwa ligi ya mabingwa Afrika na kuangukia kwenye kombe la shirikisho, hapo kazi inaanza kuwa ngumu na kazi kubwa ni kuweza kutafuta matokeo ya ushindi kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Safari ya kwanza tena inaanzia nyumbani ambapo Young Africans wana kibarua watakapocheza na Pyramids Football Club ya kutokea pale nchini Misri kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na bado inabaki kuwa ni nyumbani licha ya kubadili mkoa. Rekodi hazina maana kubwa sana kwenye mpira, licha ya kwamba zinapaswa pia ziweze kutazamwa ama zitazamwe ili kuweza kujifunza, kwani kama mambo yamepita haikatazwi pia kuweza kurudia kujifunza. Tunaona kwamba michezo mitatu ambayo Young Africans imecheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba ya kimataifa, Yanga ushindi wake umekuwa ni sare tu, ama wimbo wa matokeo ya sare ambao ndio ambao umeimbwa kwenye michezo kadhaa ambayo wamewahi kuicheza kwenye michuano ya kimataifa. Wakati uliopo kwa sasa hairuhusu ama kulazimisha sare tena nyumbani, kwani safari ikianza kusuasua mwanzo itakuwa ni ngumu sana kuweza kupindua meza ya kibabe kama ambavyo mara nyingi imekuwa ikitokea. Maandalizi kwa sasa yanatakiwa kuwa makubwa kwenye ushindi pekee, huku sare ikiwa ni bahati mbaya kwenu kuweza kuifikiria. Nazungumzia kwa upande sasa wa Young Africans. Lakini pia mashindano ya kimataifa ya sasa yapo wazi sana, ila yana siri kubwa hasa kwenye mchezo wa nyumbani ambao huwa unakuwa umeshikilia matokeo ya ushindi ama matokeo ya alama tatu. Kwenye nafasi ama mwenye nafasi ya kuweza kupita hapa ni yule atakayetumia vyema uwanja wa nyumbani ili kuweza kupata matokeo chanya na tofauti na yale ambayo atakuwa anasubiria kwenda kuweza kutafuta matokeo anapokuwa ugenini. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa pia kuweza kulifahamu hili, na benchi la ufundi nafikiri ndo wakati huu lina mtihani mgumu sana kwa Yanga, na unakumbana nao pia kama kuweza kupata changamoto hivi endapo watapata matokeo yasiyoridhisha. Na wimbo huu wa sare mashabiki wamewimba sana mpaka imetosha kwa sasa. Wimbo mpya unaotakiwa ni ushindi nyumbani, kisha ugenini huko mkapambana mkipata sare, hata ushindi sio mbaya. Ukweli ni kwamba Young Africans wasitegemee kwamba kutakuwa na kazi nyepesi. Hapana, kitu kama hicho, na ngoma ni nzito kabisa, na kila mmoja anahitaji matokeo chanya ama anahitaji matokeo ya ushindi. Lakini pia muda mwingine ni vyema kuweza kubadili kile ambacho kimekuwa kikiishi kwa wachezaji, hasa mbinu ya mwalimu na kutafuta ushindi mapema, huku wakitambua kwamba deni lao ni kuweza kulilipa kwa mashabiki ambao watajitokeza kwa wingi kuweza kuishangilia timu hiyo siku ya tarehe 27 kwa mwezi huu wa 10. Na kujitambua pia kwa wachezaji kuna wafanya ama kutawafanya waaminiane na kila mmoja atimize majukumu yake kwa wakati ndani ya uwanja na kuweza kutafuta ushindi. Nafikiria wimbo ambao mashabiki na wapenzi wa Young Africans wamewimba sana, wimbo wa sare, ni wakati mwafaka wa kuweza kubadilisha wimbo huu na tupate wimbo mwingine ambao utakuwa matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo Young Africans itakuwa inacheza. Maoni yako ni yapi? Andike, nitapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na mastori yote ya tauni kwa upande wa michezo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wakati mwema.